Kaburi moja bwana, nimekutana na mzee wangu hapa, mchungaji wa Simba. Mchungaji, heshima yako.
Mungu ni mwema sana.
Salama.
Mungu ni mwema bwana Fabi.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu sana.
Za masiku.
Safi kabisa.
Pia enzi hizo Magomeni bwana.
Siku hizi umeendelea bwana. Mpaka una kidude hicho. Hicho kidude kinauzwa si milioni 5 mwanangu. Umepiga hatua nafahamu. Sasa hivi sio yale mambo hivi yale tena. Siku hizi una kidude kidogo dogo tu. Na sasa kitakupeleka hivi kinakupeleka, kitakupeleka hivi kinakupeleka. Quality.
Nyepesi Mambo kidigitali bwana.
Si mchezo. Umepiga hatua sana. Hongera sana.
Nashukuru bwana.
Bwana.
Bwana, stories zipo nyingi bwana mtaani. Mara nyie mnaenda huku ghafla Meja Jenerali bwana.
Ndo mimi jambo hilo kwangu mimi sijapendezewa. Kwa sababu Meja mimi naijua ugumu wake.
Unafanyaje?
Sijapendezewa Simba kwenda kwa Meja Isamuhyo.
Kwa nini?
Kwanza tumekosa ubingwa mwaka jana kwa sababu ya Meja Isamuhyo. Tumecheza na Yanga tumetoa 2-2 mle mle. Tumecheza na Mtibwa tumetoa sare pale pale. Lakini mechi zote tulizocheza sisi KMC, Simba ameshinda.
Sasa wewe ukisema hivyo maana yake unataka mwafuate Yanga au una maana?
Mbona mwaka jana tulikuwa nao? Na sisi Yanga katangaza ubingwa hapo hapo. Na Simba inaonekana amefanya vizuri akiwa hapo hapo KMC. Why leo uniambie eti Simba aende Meja Isamuhyo aache KMC hapo? Wakati mwaka jana tulikuwa tunapokezana tu. Umeona? Mwaka jana tulikuwa tunapokezana.
Wewe mpango wako ni kwamba?
Ni kwamba hivi, mimi Simba kwenda Meja Isamuhyo mimi kitu ninaipinga. Ni sehemu ambayo sio sahihi na sio, kuna sababu hizi tatu za msingi. Namba moja.
Ya kwanza,
mvua ikinyesha ule uwanja uchezeki.
Ya pili,
Pili, sio sehemu rafiki kwetu. Kivipi? Kimawasiliano, hata kwenye mambo yetu tunayopanga ndani ya Simba. Sisi ndio tulipanga mwaka jana tukashangaa watu wameambiwa kavalie nyumba ya jirani. Si mle mle. Mle mle. Yaani pale pale walishindwa kuingia kwenye vile vyumba wakaenda nyumba ya jirani. Maana yake pale pana dosari, sio sehemu nzuri. Tatu, mbali.
Mbali wake upo.
Sio nakueleza? Pale kama wanaweza away ujue. Kwa hiyo Meja Isamuhyo mimi naiona ni sio sehemu sahihi, imetukosesha ubingwa mwaka jana. Huwezi kukaa sehemu ambayo imekosesha ubingwa mwaka jana. Kwani tukicheza na Simba na Yanga pale, Yanga akitoka tunatia mguu. Akitia mguu Yanga, yani leo tufikia watoto tunamuogopa Yanga. Ukubwa wa Simba tumuogopea Yanga nani? Kwa hiyo leo inaonekana eti Yanga yuko jirani, sisi tuko mbali. Kwa nini? Na tuko Dar es Salaam.
Wewe mtoka nyewe ngadunga kwadu.
Kama mwaka jana ilivyokuwa, wanacheza asubuhi saa ngapi? Tunacheza jioni. Tunaanza sisi za jioni. Hata mipango yao mibaya wanaweza kufanya inawarudia wao wenyewe Yanga Afrika. Kwa sababu si kesho wanacheza. Ndio bado hujanielewa. Yanga hawezi kufanya ubaya KMC kwa sababu akifanya yanamrudia yeye. Si mko pamoja?
Kumbe ndio maana nataka nyie.
Mle mle. Sasa kujitenga ndio mtu anakumaliza kabisa. Na Simba si mwaka jana kidogo tuchukue ubingwa tukua KMC. Leo unaenda Meja Isamuhyo unarudi tena Meja Isamuhyo. Makosa tuliofanya mwaka jana ya Meja Isamuhyo tunayarudia yale yale.
Mchungaji.
Sasa wewe mpaka half time unaongoza 2. Ushamtundika Yanga. Kipindi cha pili jamaa anasawazisha, anataka kuongezea yeye.
Wewe binafsi yako huna imani na ubingwa?
Sina imani na watapakumbuka maneno yangu ninayozungumza. Na hatujachelewa, kama inawezekana tubadilishe.
Rudia maneno.
Nasema hivi, watanikumbuka maneno ninayozungumza, au ninayozungumza sasa hivi. Na watakuja kunielewa baadaye kwa nini nilikuwa nalalamika. Kwamba sio sehemu sahihi kwetu sisi Simba. Yanga alipo pale pale, Yanga hawezi kufanya chochote. Mchawi akiwepo na mwanao umo umo, hamlogi. Sana kula na wanae.
Kwa hiyo mchungaji, bila shaka unamaanisha kwamba kama msiporudi KMC msimu hamchukui ubingwa.
Utachukuaje ubingwa kule? Kule mipango watu wanafanya mingi. Siuelewa? Lakini pale kwa Yanga hawezi kufanya chochote, hawezi. Maana akifanya inamgeukia yeye. Ndio nilikuwa nakwambia hivi, mwanao anakula na mchawi, atakaje sumu? Sasa ataona na watoto wake. Kwa mle mle anatoa mguu mnaingia, mnatoa mguu mnaingia, mnatoa mguu mnaingia. Simba tu kidogo tuchukue ubingwa.
Mazoezi asubuhi na nyinyi mnafanya.
Leo anafanya asubuhi yeye baadaye. Mwaka jana ilibakia Simba pointi 2 tuchukue ubingwa tukua KMC. Hivi hivi. Sasa ikaja ile mechi ya Meja Isamuhyo ipi na Yanga sare. Mechi na Mtibwa ambayo tumetoa wapi? Meja Isamuhyo ndio tukakosa ubingwa. Ina maana tungecheza zote pale Simba ingekuwa bingwa. Vibe hujanielewa. Zote tungechezea sisi KMC, Simba bingwa. Leo tena tunarudi tulikotoka tena tukaribia jana mwaka jana.
Kwa hiyo bora sasa mngebaki hata Uhuru sasa.
Wote ni tutabakije Uhuru wakati uwanja upo wa bure huko pale.
Yaani kikubwa mcheze na Yanga.
Pale pale.
Kwa hiyo Yanga angebaki Uhuru, wenyewe mngebaki.
Yeah. Yanga ukimkimbia ndo anakumaliza.
Kwa mnamuogopa.
Sio kama namuogopa, alipo na sisi tunaenda hapo hapo. Yanga afanye lolote. Sio mbona mwaka jana mpaka akaenda nyumba ya tatu, maana alishindwa.
Kwa mshaukatia tamaa ubingwa.
Sio tukatia ubingwa. Nasemeje? Wana nafasi ya kurudi tena KMC ipo.
Nasemea kama viongozi wa Simba wasema wanarudi KMC.
Watanisikiliza, mbona waniambia watoke Uhuru na wakatoka?
Kwa unaiona
Simba tunarudi KMC, kule sio sehemu rafiki.
Msiporudi?
Tusiporudi Mungu mwenyewe ataamua. Mimi si nakwambia. Tusiporudi Mungu mwenyewe ataamua, lakini mimi narudia tena. Turudi KMC. Yanga alipo na sisi tuko pale pale. Yanga ubingwa.
Msiporudi KMC ndo question hii.
Sasa mbona utachukuaje ubingwa? Kwa sababu
Maana Dumbi ya KMC pale anafunga sana.
Kwanza wale jamaa JKT kwanza hatupendi. Hiyo namba moja. Sasa walitoaje taarifa kwamba wasiingie kwenye vyumba Yanga wakaenda nyumba ya tatu? Kwa nini?
Sasa si logical tu hizo.
Logical. Pili, tumetoa sare na Mtibwa. Hakuna mechi ambayo unajua ile mechi ndio tumekosesha ubingwa sisi. Mechi na Mtibwa. Ubingwa mwaka jana tumekosa mechi na Mtibwa. Ile mechi tungeshinda Simba ingekuwa bingwa. Haya, sisi tunaongoza mpaka dakika 45 mechi na Yanga. Ndani ya dakika 10 Yanga kachuma hizi zimerudi zote. Alafu wanataka tuongeze zingine. Alafu leo uje uniambie eti kule ulikokosea mwaka jana unarudi kule kule. Ngoja nielewa. Ulikokosea mwaka jana unarudi kule kule tena ulikokosa ubingwa. Kwani Yanga wana akili? Waliangalia tu Uhuru dakika 2 wakamwambia tunaenda zetu huko. Pale sasa angalia mtu anavyokula pale, anakula 4 4 3 4 4 3 4. Na isingekuwa kile kidude, kuna magoli yamekataliwa mawili ya pita. Ina maana Yanga safari ilikuwa imempiga mtu goli 6. Alafu leo unarudisha nyuma tena unanipeleka Meja. Maana yake unataka mimi sichukue ubingwa. Pale pale Meja. Sisi KMC kuna mechi tulitoka sare, hata sare hatujawahi kutoa KMC. Hata sare hatujawahi. Mechi zote tunamtundika mtu. Zote. Basi bana, Mungu atakavyoamua bana, kama wataamua hivyo, lakini mimi roho yangu bado. Lakini na imani viongozi wa Simba ni wasikivu. Mechi itarudishwa huko.
Kesho mnyama yupo dimbani dhidi ya Coastal Union.
Mimi sijakataa. Yuko dimbani na anawezekana akashinda. Lakini je, mwendelezo utakuwa kushinda?
Yaani bado wewe usimama mwendelezo kushinda.
Mwendelezo anaweza kashinda kesho. Lakini je, mwendelezo utaendelea kubaki ule ule? Ndio shida inapokuja. Na ni sehemu ambayo tuna picha nayo mbaya.
Sawa mchungaji.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Mambo yanaenda.
Amen.